Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kupika donut za hamira. Naanza hapo na maziwa kikombe kimoja, maziwa ya moto wa vuguvugu. Tutatumia na mayai mawili ambayo sio ya baridi, na hamira vijiko viwili na robo, yani grams 7 au packet moja, na sukari kiasi robo kikombe, yani grams 50, na chumvi kidogo. Na kama utapenda unaweza kuweka vanila, lakini sio lazima. Utachanganya vizuri, hakikisha kama mayai yamechanganyika sawa sawa na uzuri kabla hatujaweka unga. Na nimechunga unga kiasi vikombe 4, yani grams 490. Unaweza kutumia mpaka grams 500, yani nusu kilo. Nimeanza na vikombe viwili, hamna kipimo maalum. Nachanganya hapo, kisha tutamaliza unga wetu. Tutachanganya vizuri, na wakati huu hatutoukanda unga, tutauchanganya tu vile ushikane. Kisha kushikana vizuri, utaufunika ukae kiasi dakika 20 upumzike kabla hatujaukanda. Utafunika kama hivyo. Baada ya dakika 20 sasa hivi ndo tutakanda, na nimeweka. Utauondoa. Kama utapenda kutumia kuendelea kukanda kwenye bakuli, au kama una mashine unaweza kukanda pia kwenye mashine. Nimeweka na siagi ambayo ilikuwa sio ibaridi, kiasi nusu kikombe, yani grams 50. Alafu tutaanza kukanda. Utaukanda unga kiasi dakika 10 mpaka ushikane vizuri, na huu unga unatakiwa umlaini, kwa hivyo utakuwa unanata nata kidogo. Ni jambo sio, yani hujakosea ikiwa unga wako unanata, lakini pia umeshikana vizuri kama hivi unaona. Baada hapo tutaweka kwenye bakuli au chombo chochote kile ambacho utaweka mafuta ili unga usigande pembeni, upate kuumuka kwa urahisi. Alafu utafunika, utaacha unga wako uumuke uzidi mara mbili, unaweza kuchukua saa au zaidi. Mimi unga wangu tayari umechukua dakika 50, unaweza kuchukua hata saa moja na nusu, kutokana inategemea na umoto au ubaridi wa jiko lako. Hapo sasa hivi tuko tayari kusukuma, na nitaweka unga kwenye sehemu ya kusukumia. Hakikisha utaweka unga wa kutosha ili utakaposukuma unga wako usigande chini, na pia tafuta sehemu ya kutosha, yani yenye nafasi. Yangu mimi haina nafasi sana, lakini naipenda sehemu hii kwa sababu inanipa mwangaza mzuri wa video zangu. Kwa hivyo utasukuma mpaka upate unene kiasi wa nusu inch, yani inchi nusu. Na kwa recipe hii utapata donuts kiasi 18, yani 20 mpaka 24, nategemea na ukubwa wa donuts zako. Na unaweza kutumia gilasi au kikombe au ya kukatia kuki kama hii ya duara ya mviringo, yani ya size utakayopenda mwenyewe. Na kwa hii cha katikati unaweza kutumia unajua vile vifuniko vya vanilla au vya juice, unaweza kutumia vile kama huna cha kukatia kama hichi changu mimi. Baada hapo kisha kukata, nitautoa huu unga, nitaufanya kama duara, nitauweka ndani ya friji, nitaukanda tena baadaye. Kwenye tray yangu nimeweka unga na ninaweka donuts. Hii ni aina moja ambayo tumezoea sana kutumia, yani kuziumua kwa mara ya pili. Aina nyingine ambayo mimi ninaipenda sana kwa donut ni hii, kutumia karatasi hii ya parchment paper au wax paper ambayo tunatumia kuokea keki, na ikata vipande vya square kama hivyo, alafu tutaweka donut zetu. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu hizi donut ni nyepesi sana na zikisha kuumuka zinakuwa zina hewa nyingi. Kwa hivyo wakati wa kuzichoma ukizitoa kwa mkono, mara nyingi unakuwa unazitia pressure, zinakuwa zinashuka chini. Sasa hivi donut zetu zimeshaumuka, zimechukua kiasi dakika 45, na kwenye mafuta ya umoto wa kiasi naweka donut pamoja na zile karatasi za parchment paper au wax paper. Na moto napenda uwe wa kiasi kwa sababu sitaki donut zangu ziwe na rangi nyingi. Kwa hivyo kama unatumia thermometer ziwe na umoto wa kiasi 340. Alafu tutatoa ile karatasi, na huwa nazikaanga kwa muda wa kiasi wa dakika 4 kila upande kupata rangi kama hii. Na zikishakuwa tayari, wakati nazitoa huwa nazima moto ili mafuta yasishike moto mwingi sana, ili niwe tayari kupika donut zilobakia. Na uzima, alafu nauwasha tena. Sasa hizi tayari. Sasa hivi tuko tayari kutengeneza glaze, yani shira ambayo itaingia juu kwenye donuts zetu. Nimetumia sukari ya unga kiasi kijiko kimoja, kikombe kimoja. Tatumia na maji, au kama utapenda unaweza kutumia maziwa pia inafaa. Naanza kidogo kidogo, na hii glaze unaweza kuifanya nzito au nyepesi utakavyopenda. Na kama utapenda utaweka vanilla, sio lazima. Na nimetumia kiasi vijiko 3 vya maji kupata glaze yangu iwe nyepesi ninavyopenda mimi. Unaweza kupunguza au unaweza kuzidisha, lakini hakikisha glaze yako, kumbuka glaze yako ikiwa nzito itachukua muda kwa kukauka kwenye donut. Okay, mimi napenda iwe kama hivyo. Sasa hivi tutazitia donut zetu. Kama unataka unaweza kuweka nusu tu ukaweka juu kama hivyo, halafu ukaitoa, lakini mimi watoto wangu wanapenda iwe yote, kwa hivyo tutaigaragaza kama hivyo ndani, halafu utatoa ile ya zaidi. Na hii itachukua kiasi dakika 10 kwa kuganda, kukauka na kuganda. Kwa hivyo kama itakuwa nzito itachukua muda mrefu zaidi. Na kuna aina nyingine ambayo unaweza kufanya ni kuweka sukari ya kawaida. Nimetumia na mdalasini hapo na kungumanga, alafu tutaziweka sukari donuts zetu. Lakini kama utafanya aina hii, hakikisha kama donut zako ni zimoto, utakapozitoa kwenye mafuta tu utakuja kuzigaragariza kwenye sukari. Zangu mimi hazikuwa zimoto kwa vile nilifanya glaze, ilichukua muda, kwa hivyo zilikuwa zishapoa, kwa hivyo hazijaingia sukari vizuri kama nitakavyopenda. Na wakati uko hapo usisahau kuingia description box ukachukua viungo na vipimo vote ili na wewe uweze kupika hizi donut nzuri na laini, na pia na kikombe chako cha chai au cha kahawa au cha maziwa au hata hivi hivi. Na kama mnavyoona donut zetu nzuri sana, na kama unaweza kuzifunika vizuri ukazitumia kwa siku ya pili, zinakuwa bado nzuri na laini. Asanteni sana kwa kuwa nami. Karibuni tena Aroma of Zanzibar, na watakia siku njema.